Odhiambo. Naitwa Faith Odhiambo. Faith Odhiambo, swali yangu ni moja mbili. Faith Odhiambo, ulienda kwa mtandao ukakataa kazi ile ambayo ilikuwa umepewa na rais. Swali langu la kwanza, ulifika wapi ndio ukarudie kazi? Uliwekwa kwa handbag ndio ukachukua kazi ama ni kwa nini? Sasa wewe kama ulikuwa mtetezi wa wananchi with your fellow lawyers, umerudi umeingia kwa mfuko. Surely hata kama ni sifa yako tumejaribu. Faith Odhiambo, nimekuita tena Faith Odhiambo, kumbuka vile uliongea, ungekuwa na hiyo msimamo, sifa zako zingekuwa juu, lakini juu umerudi ukaingia chini, umewekwa kwa handbag. That's very bad. It's very unfortunate. Hiyo nimekataa. Na ikiwa hakuna mwingine atakataa, lakini nimekataa kabisa. Sijui kama hata your fellow lawyers kama wamekubaliana na wewe.
Ndio.
It's very wrong. Kama umekubali umekataa kitu, kataa kitu na uonyeshe umekataa. Mbona urudie? Hiyo ni makosa. Shauri yako. Let me go to the way to Singapore. Sidhani kama Singapore mahali imefikia hapo, wakati ilikuwa inaanza ilikuwa na goons. Sidhani. Lakini yetu iko na goons. Honorable Sakaja alikuwa na goons wake juzi. Vijana wamebeba mipini. Surely. Na wanaelekezwa na polisi na askari, wanasindikizwa na askari. Surely hata kama unasema mnataka kufight goons, mwanze na polisi. Askari hao ndio goons hao. Wa kwanza. What happened in Malava, which is my place, it was just a drama. Haikuwa election. Surely. Malava ilikuwa ni election ama ilikuwa ni mambo gani kuchomea magari? Was that election surely? Na kuna haki ya kwenda kupiga kura. Na kuna haki ya mtu kushinda. Kweli Kenya hii. Ama haitusaidii. Surely. Kenya hii tukitaka tukufike mahali ambapo Singapore iko, tutaenda 100 years mile ndio tufike. If at all bado tunafanya vile tunafanya hivi. Ile inafanyika Kenya saa hizi 100 years ndio mfika mahali Singapore iko. Na ilichukua muda kidogo sana Singapore kufika mahali iko, because hakukuwa na goons vile tuko tunajaribu tu kufananishana hivyo tutaenda Singapore, but hatuwezi fika. That's a total lie. Hiyo ni uongo. Kama Kenya tuko nayo sasa hivi hakuna. Watu wengine wanazuiwa kutembea. Kenya hii. Kenya hii is a free country. Mbona foreigners wanakuja wanatawala Kenya hii na sisi wenyeji tunakaa ni kama hatuna uhuru? Sisi hatuna uhuru. Kenya hii ni mbaya. Some of us tunataka, tuko na passport tatu, tunataka tuhame. Because Kenya is not ours. It's for some few fellas wala wanaona wako juu ya law. Wako above the law. Lakini Kenya yetu haiko, hatuko sawa nayo sisi watu. It's very bad. This is not the Kenya you wanted. Hii ni Kenya ambayo ina belong na with a few individuals. Lakini si Kenya watu wote. Unaweza sema yes, chakula iko. Hiyo chakula itakuliwa bila pesa, bila mboga. Itakuliwa. Wewe uko na pesa hapo na chakula hapo. Huwezi uza, pesa hakuna. What is that? This is not Kenya ile ambayo watu wanahitaji, walikuwa wanataka wakilia, tukienda kanisani tukilia, tukipretend so we are holy. Now you are not holy. Hiyo kitu ilienda hivyo. Too bad. Wacha niingie mahali Mbeere. Watu wa Mbeere, ikiwa mna uhakika yenyewe ile mambo ilifanyika Mbeere si haikuwa ya haki, jaribuni. Lakini but not hii Kenya tuko sahi. You are faking yourself. Kenya hata muende wapi? It will be a hot air.
Hivyo tu. Raila aling'ang'ana na alikuwa na trailer mzima. Trailer mzima. Ya evidence imejaa hivi. Mpaka zingine zimebebwa kwa mikono. Aliweza?
Hivyo ni kumaliza.
Aliweza ni yes.
Mheshimiwa, nataka nikuulize swali hapa.
Uliza.
Wakati unasema mbele hawatawezana na hiyo makesi, Raila aling'ang'ana na turera mzima, ni kumaanisha koti yetu ya Kenya haifuati sheria vile inafaa.
Sijui kama unaishi Kenya gani? Sijui kama unaishi Kenya hii. Na wakati walikuwa wanasema what are you here? Ulisikia? Ulisikia? Sasa hata kama mtabeba evidence zote, mbebe mpaka zile makato zile zilikuwa zimebeba. There is nothing like that. It won't happen. Na haiwezi.
Hivyo ni kumaanisha Wakenya hatuna amani na koti ya Kenya.
Tayari mtu ameapishwa kwa ofisi.
Asante.
Hata kama mtaenda, it will take 2 years. 2 years towards election. Huyu mtu amemaliza muda wake ama hajamaliza?
Asante, asante mheshimiwa.
Sababu jaji ndio wao watasema wamerefer to next year. Mwende hearing. Refer next year. Mwende hearing. Election year imefika. Mmemtoa.
Ni ngumu.
Mmemtoa. Amekula benefit zake zote, nyinyi mnang'ang'ana kwa TV. Hawa mrengo wa opposition mna pesa yenu hakuna. There's nothing.
Kuna mbunge anauliza swali.
Yes.
Ningependa kuuliza swali.
Yes.
Wakati mtu anaenda kotini, kama for example ni kesi ni murder, huwa anataka huyo mtu amshwe?
Fine.
Yes. Sasa ni justice watu wanataka, I think. Wakenya wanataka justice. Wewe unasema wanyamaze, ikuwe hivyo, kesho wewe ukisimama na wewe nasikia unataka kusimama pahali. Ikufanyikie hivyo, hautaenda kotini kwa sababu Raila alienda na lori na ilishindikana. So unaambia Wakenya wasijaribu hata kwenda koti za Kenya.
Mheshimiwa, tukifika kwa election hakunanga haki. Kweli. Since our baboons up to now there is no haki.
Unajua kwamba Magarini wali cancel election after 2.5 years. Magarini kura zimerudiwa. Huyo mbunge ODM kura imecanceliwa after 2.5 years. Aliapishwa, amekula mshahara miaka 2 na kura ikacanceliwa.
Lakini unajua saa ingine unapaka hii maji, hii jicho matope, hii ingine inaona.
Yes.
I think umeona. Hawezi kubali tu yote iende. Inaweza kanzuliwa moja, ingine ipite. Wabunge 7 wamepita. MCAs wangapi wamepita? Ni kiti gani ilikuwa inatakiwa? Si ya juu. Hii ingine haina maana. Si ni kweli? Sasa wale wanakisii wanasema nini? Tumepata 7 na 7 imeingia. So Kenya wakati wa
Bunge power. Mimi kama majority leader nataka kusema hivi. Kenya yetu ni nchi tumekuwa tukiigiza miaka na miaka rudi. Na huu mchezo wa kuigiza sasa hivi itabidi ufike kikomo.